Watu hao ukimwambia ndio tumtaje Mwenyezi Mungu baada ya swala, ndio tusome uradi. Hapa tumesikia baada ya swala zimesomwa nyuradi ambao kwamba ni nyuradi zilizopokewa kwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nzito ambao kwamba ziko na uhakika, ni zitu mashehe wakubwa wamekubali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata mashehe ambao kwamba wao wa hapa wakataa, lakini mashehe zao huko wanakubali. Maswahaba walikuwa wakisema hatujui kuwa swala ya Sayyidina Rasulillahi imemalizika isipokuwa kusikia nyuradi za somwa. Wasikia nyuradi msikitini wasoma, ndo hujua swala zimekwisha. Lakini mwingine atakwambia lakini kuna aya ukimaliza kuswali atakaoende zako, yasema nini? Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardhi, mkimaliza swala mwende zenu katika ardhi. Mwanzo nataka kukuweka akili yako kwenye usawa. Swala ni nini? Ma maana swala? Nini maana ya swala? As-swala bi maana dua. Swala ni dua. Swala si swala, ile swala ni swala, lakini swala yenyewe ni dua. Sasa ajabu yako wewe utake kuswali kisha usitake dua, maana yake ni wewe wamkubali rais, wamwambia Magufuli rais wetu ndio anaitwa hivyo, sio? Wewe ni rais lakini sitaki unitawali. Wamwambia rais, wewe ni rais wangu lakini mimi sitaki wewe ufanye nini? Unitawali. Maneno yaingia akilini. Haya, sasa wewe wasema mimi naswali lakini sitaki dua. Una faida gani swala? Swala bi maana dua. Sasa ukwambia katika swala wasema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardhi, mkimaliza swala, nayo ni swala ya Juma, na huku nyuma imesema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikri la. Mkisikia swala ya Juma imekurubia, fanyeni uvio, yani mbio, spidi, mwende katika dhikri lahi, mumtaje Mwenyezi Mungu. Sasa wewe Juma umekuja mapema hapa. Juma nafikiri uswali wa saa 7:30 ilikuwa sawa. Juma fasau ila dhikri llahi ni uje saa 6. Umekuja saa 6 msikitini? Ukuja ushaikhalifu ya aya fa idha qudiyat salati wadharul bai'a, mwache biashara zenu.